Tumesaidia kujenga darasa hili, kukarabati darasa na kuleta madawati 45 kwa ajili ya wanafunzi zaidi ya 225 wa shule hii. Hii ni kwa sababu mwaka 2018 tulipokuja hapa tulikuta shule hii na madawati 6 tu na wanafunzi 180. Leo wameongezeka kwa 225. Kwa hiyo ndio madawati ya kwanza waliopata ya kukalia. Lakini kwa nini tulikuja hapa? Ni kwa sababu tulipokea vijana wengi waliokuwa wanakuja kufanya kazi SUGECO waliotoka kwenye hiki kijiji. Sehemu kubwa ya wale vijana walikuwa hawajui kusoma na kuandika. Tulichofanya ni kuja kutafiti kwa nini hawa vijana wanaotoka kwenye hiki kijiji wanaofanya kazi vizuri hawajui kusoma na kuandika, na tukagundua kwamba eneo hili halina shule. Kwa hiyo tulianza kwa kujenga hili darasa la awali na kujenga nyumba ya mwalimu, na leo hii kwa kushirikiana na wadau wetu tumeleta madawati haya 45 pamoja na vitabu, ikiwa ni sehemu ya kusaidia kukuza elimu kwenye kijiji hiki cha Bwawa la Kihonda.
Changamoto tuliokuwa nayo hapo Bwawa la Kihonda, kwanza ni hili eneo la shule. Tulishindwa kusajiliwa shule kutokana na kuambiwa kwamba ile eneo ni la mwekezaji. Kwa muda karibu miaka 20 sasa hivi shule hii imeshindwa kusajiliwa, watoto wanaenda kufanyia mitihani Sokoine. Ina maana mwanafunzi kutoka hapa mpaka Sokoine lazima awe na 20,000 kwenda na kurudi. Hapo bado hajala, hajalala, kuanzia mtihani wa darasa la 4 mpaka darasa la 7. Pili, changamoto nyingine tuliokuwa nayo huku ni mipaka. Kijiji cha Mkono wa Mara na kijiji cha Wami Sokoine tuna mgogoro wa mpaka. Mkono wa Mara wanasema soko huku ni kwao, Sokoine wanasema huku ni kwao. Kwa hiyo bado sisi watu wa Bwawa la Kihonda tunaishi, yani hatufahamu hatima yetu kwamba tupo wapi.
Changamoto ya shule yetu haijasajiliwa. Ifikapo mtihani tunaenda kufanya mitihani kwenye shule mama inayoitwa shule ya msingi Sokoine. Tumepata madawati lakini madawati hayatoshi. Tunaomba tusaidie kuongeza madawati mengine.